Mnasimamaje kabisa mnaanza kuongea vitu vya kwamba uchaguzi, matokeo, matokeo huu, matokeo ha, matokeo wea, matokeo wea, tena 97%. Yaani wizi unaofanyika mbele ya macho ya kamera za watu hivi, ujambazi, ujangili, mauaji yanayofanya nyuma ya kamera, yalifanywa nyuma ya kamera tuliyaona. Leo mnafanya tena ujangili mbele ya kamera, mnatangaza kwamba matokeo ya huu. Nyie mliotangaza matokeo, Samia anasikia amewaambia lazima fanye utaratibu tu, mkitangaza matokeo basi mmemaliza. Ngojeni tuwaambieni, huyo muuaji kichaa siwezi kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie ni halali ya wananchi, yeye ni halali yetu. Naombeni muendelee kusonga mpaka Ikulu, mpaka Ikulu ambao anajua kwao Zanzibar na Samia, mnaojua kwake Zanzibar huko kwao, mwana wajua watoto wake wameolewa wapi, wote hao. Tanzania, Mungu awabariki sana. Naombeni muendelee kusonga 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 mpaka Ikulu. Kama nilivyoongea pia kuhusu Dodoma. Dodoma lile bunge ni la wananchi, ni la kwako wewe na mimi, ni la kwako wewe. So kama nilivyowaambia pia Dar es Salaam, Dar es Salaam mnajua kabisa Ikulu ni yenu. Watu wamekaa Ikulu, hela zote wamebeba wao, kila kitu wamebeba wao, na bado wanakuja kutuua sisi ambao tumeweka madarakani. Nani kasema? Hata shetani mwenyewe hawezi kukubali. Kwa hiyo naombeni sana muendelee kusonga, bado therusi sana. Nchi tunaibeba mikononi mwetu, na nchi kuchukua mikononi mwetu lazima kuanzia rais na makamu wake wote ni vijana wadogo wanahitaji kuendesha nchi. Hawa wazee ni miaka kuanzia ya 60 huko hatujazaliwa, miaka ya 70 huko kabla, yani miaka 100 iliyopita, 200 iliyopita. Hapana, akili zao zimelala, akili zao zimeoza, akili zao ni za wizi, ni za utapeli, ni za kuua na kutubamanza. Kwa hiyo kutubamanza, hatutaki kutubamanzia. Mauaji yanatosha, wizi umetosha, kila kitu kimetosha. Tumewapa zaidi ya miaka 60 mko madarakani CCM. Shukrani nyingine imekuja kutupa, kutuua na kututeka na kuweka familia zenu kwenye kuweka serikalini familia zenu. That is bullshit. Naombeni pia nyie polisi, wanajeshi, acheni kufanya mavitu mnayofanya kwa raia. Kazi yenu ni kulinda raia. Ila raia nakuomba nikutie moyo kwamba wewe ni zaidi ya jeshi, wewe ni zaidi ya polisi, wewe ni zaidi ya mtu yoyote yule duniani. Wewe ni rais, wewe ni jeshi, wewe ni amiri jeshi, wewe ni kila kitu. Kwa hiyo usibabaishwe, na waombeni msonge, msonge, msonge mbele bila kuangalia nyuma. Ninapendeni Watanzania wenzangu, uchaguzi Tanzania bado. Kwa rais, kwa raia wote. Uchaguzi Tanzania bado. Kwa hiyo asije kuwa akaja mtu yoyote akwambia kwamba wewe kuna mtu sijui vitu gani. No. Tunaombeni muendelee kujitokeza kwa wingi, mwelekee Ikulu, Dodoma, mikoani tunawahitaji. Mnajua kila wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, Mnajua wakuu wa au nini? Madiwani, mnajua walipo. Kwa hiyo mtu asije kuambia kwamba kuna uchaguzi umepita. Hakuna uchaguzi, uchaguzi bado kwa Tanzania. Uchaguzi bado haujafanyika Tanzania. Hilo mlichukua kutoka kwa mimi as a Rachel, as a jamii, as a president ajaye. Uchaguzi Tanzania bado. Hilo kuna ambao wanajinyera kujikojorea. Tafadhali sana wakuu wa mkoa wote mnajua nyumba zao, mnajua walipo. Wakuu wa wilaya. Sawa, na siku wamekimbia na mabilioni na mabilioni na matrilioni ya pesa. Lakini wakimbie kama ni hicho watuachie. Tutawanyosha na nchi itakuwa mikononi mwetu, na tutawanyonga kwa mujibu wa sheria bila kuonea huruma. Mlivyoua Tanzania wenzetu, ndivyo na wenyewe tutakavyoua kwa mujibu wa sheria. Tutaweka sheria kali kuanzia kwa rais mpaka wabunge, mpaka madiwani, mpaka mahakimu. Naambieni ukweli, mmefanya vitu vya kipumbavu sana. Nchi mnatuchukuliaje sisi wananchi? Kwa maana zenu kabisa wapumbavu kabisa, wajinga nyie. Tunasema hey, si nini? Nchi sio ya chama kimoja. Mmetupelekesha, mmelazimisha, mnaingiza, mnachagulia kwa mambo yenu ya system zenu za kipumbavu.
Kuna yule amekuja kutangaza matokeo ya kipumbavu ya kijinga. Tafuteni aliko haraka sana mtuletee. Jinga mkubwa msenge huyo kabisa baridi.
Hai. So nimekuwa napokea simu nyingi kutoka Tanzania kutoka kwa Gen Z. Kila wanaponipigia, kwa hiyo kwa sababu hawawezi kutumia mitandao, lakini wanakuwa na hizo phone calls, lakini hizo phone calls yani ziko very monitored na TCRA. Kwa hiyo kila wananipigia navyopokea, cha kwanza nawaambia be careful unaongea nini, kwa sababu wanasikiliza simu. Jamani watoto, hata nikiwaambia hivyo wanajibu, wanasema dada tukubali, dada tukubali, anatuua lakini hatukubali, haturudi nyuma, dada turudi nyuma, dada turudi nyuma, atuambie tusirudi nyuma, haturudi nyuma, hatukubali. Samia hawezi kuwa rais wetu, hatukubali, hatukubali. The resilience of these kids, resilience wanaonyesha watoto sijawahi kuona, na mwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna maeneo hawa watoto bado wanaandamana, bado wanakataa. We just need to go help these kids kwa sababu wamegoma kuwa defeated. We just need to send in help and yani alafu hawalii. Mimi nalia, I'm weak, I feel I'm weak. Watoto wako strong, sijapata kuona. So let's keep everybody, let's keep doing whatever we can do. Let's keep doing. Ngoja niwaambieni challenge kubwa, let down kubwa iliyotokea kwenye jeshi la Tanzania ni wale ma generali, meja generali, I don't know, yani wale wengi, wale mameja wengi kwenye jeshi ni CCM mtandao. Na Samia kawasoma, aliwasoma weakness yao wote wale ni pesa, aliwasoma. Kwa hiyo wale wote akawamwagia pesa. Hichi ndo kilichotu let down wale wote, yani aliwaingiza kwenye mfumo, yani Samia aliwasoma yani Watanzania Watanganyika kwenye hizi position, weakness ni pesa, akawasoma akawaingiza kwenye pesa. Kwa hiyo sasa hivi anafanya hivi, wengi wamekuwa ni kama
Mkuu wa nchi anasimama kwenye podium na kusema utekaji ni drama. This level of arrogance ni mpya kwenye uongozi huu, hatujazoea. Kulikuwa kuna pretense kwenye regimes zilizopita, kulikuwa kuna pretense fulani. Hata kama serikali ndio ilikuwa inashiriki katika kufanya ushenzi, ilikuwa bado ipo accountable kwa umma, kiasi kwamba ilikuwa inapima maneno yake, ilikuwa inapima kile inachokiongea mbele ya umma, ilikuwa inatambua kwamba ina wajibu fulani mbele ya umma. Lakini sasa hivi mtu kama Mzee Ali Kibao anachukuliwa mchana kweupe na polisi wa serikali, anaondoshwa kwenye basi, anaenda anauawa, kisha mwili wake unatupwa ukiwa umemwagiwa acid na kila kitu. Alafu wakati huo huo rais wa nchi, comforter in chief, anasimama na kusema yani amekufa mtu mmoja tu, mnapiga kelele azifu amekufa watu sijui wangapi. This level of arrogance ni mpya kwenye kipindi hiki, sio kawaida. Katika kipindi ambacho watu wanalilia political reforms, wanalilia electoral reforms, wanasema kabisa ushenzi uliofanyika sio jambo la kawaida, hatutauvumilia, tutatoka fronti kupingana na ushenzi. Kipindi cha uchaguzi, kipindi hicho hicho ambacho ndio cha uchaguzi, rais wa nchi anamkamata mpinzani wake wa juu kabisa na kumpakazia kesi ya uhaini, kisha anamweka ndani. Mpinzani wa chama kinachofuata anampakazia mavito ya ajabu ajabu, anamuondoka kwenye kinyang'anyiro, kisha anatumia trillions of taxpayers money kwenye taifa maskini kabisa.